Asante sana mheshimiwa mtangazaji, kulingana na swali zako ambapo umeniuliza kwa siku ya leo. Kwanza nasema jambo, swali zako ni kama hizi. Umeuliza swali ya kwanza, serikali yetu inakuwa mseselfe, na sisi kama vile wazalendo tunasema aje kulingana na swali hilo? Aweza kulingana na swala hiyo. Hiyo ni swali lako la kwanza, mpendwa mtangazaji. Swali lako la pili mpendwa mtangazaji na mheshimiwa, umeuliza ya kwamba ujio wa jeshi la Rwanda, Uganda na Somali na nchi zingine zile za kitusi kuwa wengi katika eneo za kidemokrasia ya Kongo kama vile Bukavu, Nyamtende, Momosho, Nyangezi na Kamanyola. Swali lako la tatu ni kulingana na watu ambapo wanapeleka maneno ya kutisha kwenye mitandao na wenye kupeleka maneno ya kuyumbisha usalama na kupanike wakongomani wote. Hizo ndizo swali zako ambapo umeniswali kwa siku ya leo. Asante mara tena. Kwanza nasema shukurani kubwa sana kulingana na maswali yako hiyo, na mimi nitakayojibu maswali yako naitwa kwa jina la Mboto ya Bato Mwene Bato Bushiri Egle Mzee Dola Kubwa. Ukiniita mtoto mdogo Dola Kubwa haujakosea. Na leo ni siku ya 4 tariki 17 mwezi wa 4 2025. Kwa hiyo tega sikio ili usikilize majibu na maswali kama ilivyotolewa na mtangazaji huyu. Asante mtangazaji, na kwenda kulijibu swali lako la kwanza ambapo umesema ya kwamba serikali yetu ya kidemokrasia ya Kongo imekwisha kuwa na mikataba ya kusimamisha mapigano pamoja na hao magaidi wa M23. Na sisi tunasemaje? Majibu yangu ni kama haya, mtangazaji. Sisi kama vile wazalendo hatuna mapatano yoyote na adui na hatuna mapatano yoyote na mtu yeyote kusimamisha vita. Najua ya kwamba adui amekwisha kuvamia udongo wetu na nchi yetu, na magaidi hao wanafanya mambo mabaya sana, wanaua watu, wanabaka watu, wanapora watu, wanafanya vitendo vingi visivyofaa ambapo vinatulenga sisi kama vile wazalendo. Kwa hiyo ujue ya kwamba mtangazaji, mikataba hiyo ambapo ilifanyika kati ya serikali yetu ya kidemokrasia ya Kongo haikufanyika na wale magaidi wa M23, mbali ni nchi mbili zilizofanya mikataba, ni nchi ya kidemokrasia ya Kongo pamoja na Rwanda. Na nitakuonyesha neno moja na jambo moja ambapo utaliona wakati walipokwenda huko Rwanda, rais wa kidemokrasia ya Kongo na rais huyo wa Rwanda Paul Kagame wakafanya mikataba hiyo, aidha mawaziri wakafanya mikataba hiyo. Waliofanya mikataba ni nchi mbili, si hao wa magaidi. Na kati ya hayo mikataba iliyofanyika kati ya nchi mbili, wagaidi hao waliendelea kuvamia eneo mbalimbali ambapo zilikuwa zikidhibitiwa na wazalendo na zilikuwa zikidhibitiwa na serikali. Na hadi walifikiria kukamata Goma na kukamata Bukavu na eneo zingine, walikuwa wamekwisha kufikiria hiyo mikataba ya kusimamisha vita za mapambano. Kwa hiyo magaidi wa M23 hayo mikataba ya walengi, na sisi kama vile wazalendo, na sisi mikataba hiyo haitulengi. Hiyo ndiyo jibu ambapo napaswa nikupe ujue kwamba sisi hayo mapatano ya kusimamisha vita sisi kama wazalendo hatuijue na hatuifahamu. Sisi ni kupambana na adui ili mpaka tumuondoe mahali pale ambapo anapatikana adui pamoja na wavamizi wao. Na pia uangalie mikataba hiyo iliyofanyika nchi mbili ya Rwanda na Kongo. Serikali ya Kongo imeheshimisha mikataba hiyo, lakini Rwanda mpaka sasa hajawahi kuheshimisha mikataba hiyo. Na katika hayo majeshi ambapo mnasikia ya kwamba inaingia ndani ya nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo, wengi ni hao magaidi kutoka Rwanda na wafungwa kutoka hapo Rwanda. Asante mpendwa, ujua kwamba sisi katika mikataba hiyo haitulenge sisi wazalendo. Pia ndugu mpendwa na mheshimiwa mtangazaji, swali lako la tatu umeswali kulingana na jeshi la Rwanda na hao magaidi wa M23. Wameingia wengi sana katika eneo zetu hizi za Goma, Bukavu, Nyangezi, Nyamtende, Kamanyola na eneo zingine. Sisi tunasema aje kulingana na swala hilo?
Jibu langu ni kama hili, ndugu mpendwa mtangazaji, kwako na faida kwa wakongomani wote mahali popote pale walipo. Nitakukumbusha uelewe ya kwamba sisi kama vile wazalendo, kipindi kile tulikuwa tunaitwa kama wamajimaji. Sisi wao tunapambana na jeshi lolote lile ambapo linakuja kupambana na sisi, na huwa hatuna woga. Habari hizo ambapo zimetawanyika kwenye mitandao ni habari za kweli ya kwamba jeshi kutoka Rwanda limeingia katika eneo zetu za nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo na hali mbalimbali kwa lengo la kuja kufungua njia ya kwenda Uvira na eneo zingine. Hiyo habari tunayo, na mahali tulipo sisi tunawaona na tunaonana nao macho kwa macho. Nitakukumbusha tu na ukurejesha nyuma, ukumbuke ya kwamba jeshi hilo halipatikani tu eneo hizi za Bukavu, Goma, zinapatikana hata huko Minembwe. M23 imekwisha na hao wavamizi magaidi na hao wavamizi wa Rwanda, Uganda, Sudan, Ethiopia na eneo zingine na Somali wamekwisha jielekeza hata hapo Minembwe kwenye tarafa la Fizi, mtaa wa Sud Kivu wanapatikana hapo Minembwe, jeshi kwa wingi sana. Nitakurudisha kwanza nyuma na uelewe mnamo mwaka wa 96 hapo ambapo alianza ilikuja na Mheshimiwa Mzee Laurent Kabila. Wao walikuja nchi karibuni hata mamia walikuja kupambana na jeshi la Wamaimai kipindi hicho, jeshi hilo la Uvira, jeshi hilo la Fizi na jeshi hilo la Wamajimaji liliopatikana, aidha vijana wa Majimaji waliopatikana hapo Mwenga. Kwa hiyo nitakukumbusha upate kujua kwamba kizuizi kilichopatikana hapo Fizi muda wa miezi 6 ilimpa Mheshimiwa Mzee Kabila kuwa rais wa hii nchi. Ikiwa kama rais Mzee Kabila ni rais leo, ni kwa ajili ya wamajimaji wa Mwenga, wamajimaji wa Fizi, wamajimaji wa Uvira. Uelewe hicho. Na hapo ujue kwamba walizuilika muda wa miezi 6 na kurudisha mara tena mwaka wa 2017 muda wote ule ambapo alitawala Mheshimiwa Joseph Kabila Kabange muda wa miaka 18, waliomsumbua ni wa vijana hawa hawa wazalendo ambapo wanajitolea kwa ajili ya nchi yao. Kwa hiyo najua kwamba historia ya hao wazalendo kwa leo, Mheshimiwa rais mstaafu anaelewa vizuri sana Joseph Kabila, hata Kabarebe, hata Kagame, hata Museveni na watu wengine wanaelewa kwamba wazalendo ni vijana shupavu na ni vijana ambapo wanachapa kazi. Kwa hiyo wingi wao hautatufanya chochote. Na pia unaweza ukamuulize hata Mheshimiwa Yave, Mheshimiwa General Yave Philemon, mwaka wa 2017 alikwenda kupambana na jeshi la wazalendo vijana waliojitolea hapo kwenye preskile ya Ubwari inayopatikana kwa tarafa la Fizi, sekteri ya Mtambala, grupe ya Babwari na kuendelea Nganja kule karibuni miezi 6 pale wanapambana na jeshi la wazalendo wa Mheshimiwa William Amuri Yakutumba Mkombozi Visionnaire Mbeba Maono, Komanda Force numero 1. Na hapo kulikuwa hesabu ya wanajeshi 10,000, wanajeshi 10,000 ndio waliokwenda kupambana na hilo jeshi la wazalendo mwaka huo wa 2017. Lakini najua kwamba ukweli na uhakika serikali hiyo ya Mheshimiwa mstaafu Joseph Kabila pamoja na General huyo Yave Philemon akiwa ndani ya jela Makala, mkimuuliza anaelewa hilo. Na kwa hiyo sasa nataka nikuambie mpendwa mwenzangu ya kwamba hatuna hofu na hatuna woga. Hesabu ya walioingia wengi sana ni wafungwa waliokuwa wakifungwa kule Rwanda, ile kifungo cha mauaji iliyopitika pale Rwanda ndio wamekwenda kufunguliwa na kuletwa huku Kongo kuja kupambana na sisi kama vile wazalendo. Na hiyo haitatupa woga hata kidogo, tutapambana mpaka siku za mwisho na tutawaondoa magaidi, wauaji na hao wavamizi katika udongo wetu wa kidemokrasia ya Kongo. Na nitakukumbusha uelewe ya kwamba siku hizi na juma hii ambapo imepita tu hapo Minembwe, hao jeshi la magaidi Twirwaneho, Androide, Ngumino pamoja na M23 na hao wavamizi wa Rwanda walikuwa wamekwisha kushika karibuni vijiji 6 huko Minembwe, tarafa la Fizi, lakini walipata cha mtema kuni na mpaka sasa hivi magaidi hao walipigwa na wanazidi kufuatiliwa. Kwa hiyo ujio wa jeshi hilo la Rwanda, Uganda, Somali na eneo zingine kuwa wengi katika udongo wetu wa kidemokrasia.
Ya Kongo, tarafani hizi zote hizi na eneo hizi, najua kwamba kazi itafanyika, na nitakuelewesha kidogo uelewe ya kwamba muda huo uliopita 96 na mpaka leo Mungu amefanya kitu kimoja cha ajabu, kuunganisha wazalendo wote kuwa pamoja na kwenda kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo mwito kadiri na swali lako ni mwito kwa wakongomani wote, ni lazima tuungane pamoja, tufanyizie kazi pamoja ili kuwaondoa hao magaidi katika udongo wetu. Na mwisho nitakuonyesha hata Gideoni. Gideoni alitumwa kwenda kupambana na jeshi kubwa. Gideoni alitumwa kupambana na jeshi kubwa, lakini alikwenda kupambana na jeshi hilo akaweza. Na pia nitakwenda kujulisha kitu kingine, hata Daudi alikwenda kuchukuliwa na akaenda kupambana na jeshi hilo la Wafilisti na iliyokuwa likiwakosesha amani ya Waisraeli. Na ni muda sasa wa sisi Wakongomani kuwa pamoja kupambana na hao adui, na Mungu anasema ya kwamba vita hivi si vita vyetu, bali ni vita vya Mungu. Tuna imani ya kwamba kwa sasa hivi mapambano tunayo na kupambana hilo jeshi ambalo limetoka Rwanda pamoja na hao magaidi wa M23, si ya kwamba tena litakuwa vita ya kusema ya kwamba Mheshimiwa William Amuri Yakutumba Mkombozi Visionnaire Baba Maono atakwenda kupambana peke yake, aidha Mheshimiwa Makanaki ataenda kupambana peke yake, aidha Mheshimiwa Rene atakwenda kupambana peke yake, aidha Mheshimiwa Foka Mike atakwenda kupambana peke yake, aidha Janvier Karairi na wengine Kabido na wengine wote waheshimiwa hao. Vita vya leo vinakuwa sasa vita vya muungano wa wakongomani wote, na vita hivyo vya wazalendo wote wanaopatikana Kongo yote mzima ni kuungana mkono ili tupate kuondoa au magaidi. Najua kwamba sisi umoja wetu ni nguvu zetu, na imani ya kwamba hii vita tutaishinda. Asante mara tena, mpendwa mtangazaji.